Na basi karibu kwa taarifa kamili. Mie kwa jina ni Frida Mwaka. Idadi kubwa ya Wakenya wanaunga mkono mapendekezo ya mageuzi ya katiba kulingana na matokeo ya kura ya maoni ya kampuni za Infotrack kwa ushirikiano na Ilea Integrated Development Network IDN. Asilimia 65 ya Wakenya wanaunga mkono mageuzi ya katiba. Hata hivyo, maeneo ya kati na mashariki mwa nchi ndio yalikuwa na idadi ndogo ya watu wanaounga mkono marekebisho hayo ya katiba.
Support for the referendum is highest in Nyanza, 78%, Northeastern 72%, and Coast at 70%. Support for the referendum is lowest in Eastern at 59% and Central at 55%. So just looking at the trends, when we were here last in December, just 44% supported the referendum, as opposed to 65% now. Support for the proposed referendum has increased in every region, apart from Central Province, where we now see that there are more people opposed to the referendum now than there as it was in December. Again, support for the referendum is higher amongst men at 71% compared to women at 55%.
You will notice regions have varied opinions on whether to support or not to support the referendum. And notably, Coast region and Northeastern region have cited issues of historical injustices, issues of land, and issues of resource allocation, meaning the proponents or opponents of the would-be amendments to this referendum debate will only go if the regional challenges are well addressed or catered in within the structured questions of referendum.
I think the majority will and opinion is that there is need for critical analyze what is working and what is not working before we ambush the common mwananchi on yes or no answer.
Kwingineko ni kuwa kizaazaa kilishuhudiwa mapema leo katika kanisa la Church of God eneo la Riruta mtaani Kawangware pale makundi mawili ya washiriki wa kanisa hilo yalipokabiliana vikali, huku kundi moja likidai uongozi wa kanisa hilo una njama ya kuliondoa kwenye mwavuli wa makanisa ya Church of God. Ilibidi mapolisi waingililie kati kutuliza hali. Hata hivyo, kesi ya kupinga mpango huo tayari ipo mahakamani ikisubiri uamuzi.
Wanafunga milango za nini? Why are you closing the door? Wanakujaje kufunga milango hapa?
Mchungaji, sikuipata vizuri. Haikunifurahisha.
Tulikuwa hapa Riruta Church of God na mgogoro ikaanza na wakafukuza watu wa Church of God nje.
Hii shida sio ati ni shida imetokea siku ya leo, ni shida ilianza kitambo sana. Kawaida factions ambazo vile zinatokea ndani ya makanisa. So hii factions zimekuwa hapa miaka zaidi ya 10. You see that? So hapa ni kanisa ambalo washiriki wamechanga wenyewe, wamejenga na ndiposa wako ndani.
Kama unataka kuingia mahali lazima ukuwe na court order. So we need the court order that is allowing them to be here today.
Yes.
Otherwise, we don't need them.
Tukawawacha wakaingia kwa kanisa na wakaendelea na ibada yao. Wamemaliza ibada yao. Askari ameniambia vizuri sana mimi mwenyewe. Askari walikuja kulinda usalama na ndugu zetu walienda kwa wao wakisema wanahitaji usalama, ulinzi. Askari wamesema hivyo nikisikia mimi mwenyewe. Na sasa tunasumbuana na wao kwa sababu wamemaliza mkutano wao na sasa ni wao waende na sisi tuanze mkutano wetu.
Wanachama wa kundi la maendeleo ya wanawake kutoka kaunti za Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet wamejiunga na wenzao kutoka kaunti nyinginezo ili kushinikiza uchaguzi ufanyike ili chama hicho kiwe na viongozi wapya. Wanachama hao wanamlaumu mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho Elaine Kendagor kwa kuwahujumu wanachama na kwamba hapajakuwa na mkutano wa kila mwaka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano.
Women's power. Power. Women
Corruption imezidi, na sisi wamama tunasema no corruption kwa upande wa wamama. Tunataka wamama wa kutuleta pamoja, kama Miss Kenda Gore amejaribu kutuleta pamoja, saa hizi tumekutana na wamama. Sisi wenyewe tumeamua tunataka uchaguzi. Sisi wenyewe tumeamua tunataka uchaguzi. Hiyo uchaguzi ingine hatuijui.
Hatutaki corruption. Wamama wamelia kutoka kwa county wanaenda kuungana na corrupted leaders kwa national. Hii nchi tunaelekea wapi na tutafanya nini? Tunaomba hata serikali yetu ikiongozwa na mpendwa president waone hii organization ya kina mama anaitwa Maendeleo ya Wanawake Organization.
Through government of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, let women have transparency. Let this election be done. Let that AGM be non-nullified as women, so that we can elect those people that we can trust and those people that they can lead women, and women found themselves that they have been empowered.
According to the constitution of Maendeleo, election starts from the grassroots. So we are starting ours. So anything that has been done in the national level, I am here to reject it as a woman, as a Maendeleo of Wanawake delegate. I reject it with the strongest terms possible that that election was null and void.
Hayo yakijiri ni kuwa kundi la wazee wa Kisamburu limeandaa sherehe za kitamaduni katika mji wa Maralal katika kile wanachosema kuwa ni hafla ya kuibariki kaunti yao pamoja na gavana Moses Lenolkulal. Sherehe hizo za kitamaduni zimefanyika baada ya manunguniko na maandamano kuibuka kuhusiana na swala la ugavi wa ardhi.
Tumekuja kusuluhisha hiyo maneno ya gavana ya masaibu yote imepitia gavana yetu ya Samburu, ndio tumepitisha yote katika hapa katika maombi ya wasee.
Watu wetu kawaida wanakuanga na maombi kila wakati. Ikiwa kuna shida kidogo kidogo, wanaanza kuomba Mungu wenyewe. Na hii vile mnaona ni mambo maombi tu ya ofisi yetu ya kaunti kulingana na hii surugurugu hii yote. Sasa ndio wameamua, Wasamburu wameamua kuja kuomba kwa kaunti, kujaribu kuweka watu pamoja ili watu wawache kupitana na kupitana.
Mamia ya wanafunzi pamoja na wazazi wa shule moja katika mtaa wa Kitengela, kaunti ya Kajiado wameachwa na mshangao baada ya shule hiyo kubomolewa kutokana na mzozo wa umiliki wa ardhi. Inaarifiwa kuwa shule hiyo ya kibinafsi kwa jina Royal Preparatory ilibomolewa na mtu anayedai kumiliki ardhi hiyo baada ya amri ya mahakama kutolewa.
Ninasikia uchungu sana nikiangalia vile hawa watoto wametoka hapa ndani wakilia machozi, watoto wao wengine wazazi wajui watoto wako wapi, na saa hii ni maajabu, usiku imeingia. Hebu niambieni hawa watoto watatoka wapi? Mimi niko na uchungu sana, hawa watoto wamepoteza masomo. Saa hii mzazi kuna ukame, huu mtoto atasoma na nini? Saa hii amekuwa amelipa school fees.
There is a court order. We are not sure whether the other party was served. The damage is already done, as you can see. And what I'm saying as the representative of the people of Kitengela Ward, the parents that are outside there who paid school fees so that their kids study here, I want them to get their share here. The exams were scheduled to start on Monday, and I want this place, the exams to start on Monday. I want tents here. Whoever will be responsible is the person who has done this damage, not the officers. The person who is claiming that this parcel is his.
Na bila shaka mtazamaji, ni hisia mseto kutoka kwa wazazi hao wa shule hiyo ya Kitengela ambao wanatetea haki za watoto wao. Kufikia hapo ni ruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, usibanduke, zidi kutazama runinga ya KTN News.